Kutokana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Said Said, kutokana na ile show ambayo aliweza kuionyesha pale katika ugawaji wa tuzo za waandishi wa habari, ambapo tukio hili liliweza kufanyika pale The Superdome Masaki. Moja kati ya wachekeshaji ambao pia wanafanya poa, lakini pia ni moja kati ya wakongwe kwenye tasnia ya comedy, bwana Mpoki ameweza kuongea jambo lake. Sasa mchekeshaji mkongwe kabisa kutokea nchini hapa Tanzania, Mpoki ameweza kuwatumia ujumbe wachekeshaji wote na kuwataka wasiharibu game la comedy, kwani wapo waliotangulia wakaitengeneza hili game la comedy. Kupitia Instagram yake ameweza kuandika bwana Mpoki, akaandika hivi stand up comedy, akaweka vinukta pale na kusema kwamba hili jambo la ucheshi wima tumeiga kutoka kwa waliotutangulia hasa nchi zilizoendelea. Aka mention vitu hapa tofauti tofauti. Cha kwanza akasema kwamba sifa za stand up comedy ni zipi? Je, comedians anatakiwa atunge kichekesho au abuni hapo hapo? Ucheshi mbele ya viongozi wa serikali unatakiwa uchekeshe nini mbele ya mheshimiwa rais au mkuu wa nchi? Je, hizi awards wanazopeana zinawavimbisha vichwa ama vipi? Je, comedians wa sasa ni wakali kweli au mitandao inawabeba? Hayo ni maswali ambayo alikuwa ameyamention na kuweza kuyauliza bwana Mpoki kwa wachekeshaji ambao wanafanya sasa hivi. Sasa sisi bado ni washamba, aliendelea kwa kusema kwamba sisi bado ni washamba tusiokubali kushauriwa, kuvimba vichwa mapema, kuweza kuchanganya au kuweza kuchanganyikiwa, lakini pia kujulikana.